Wangu umemngoja Bwana zaidi ya walinzi waingojavyo asubuhi. Moyo wangu umemngoja Bwana zaidi ya walinzi waingojavyo asubuhi. Walinzi waingojavyo asubuhi huingoja kwa shauku kubwa. Walinzi waingojavyo asubuhi huingoja kwa shauku kubwa. Hizo ndizo nami moyo wangu ulivyomngoja Bwana siku zote. Hivyo ndivyo nami moyo wangu ulivyomngoja Bwana siku zote. Sitafa moyo, oh jamani, oh.
Sitafa moyo wala sitazimia mpaka nimuone huyu Yesu.
Sitafa moyo mimi jamani, mpaka mpaka
Sitafa moyo wala sitazimia mpaka nimuone huyu Yesu.
nitang'ang'ana naye, nitang'ang'ana naye, oh jamani,
Sitafa moyo wala sitazimia mpaka nimuone huyu Yesu.
kwa maana ndiyo kiu yangu, oh jamani, mimi
Sitafa moyo wala sitazimia mpaka nimuone huyu Yesu.
hata wewe usife moyo, usife moyo mpaka mpaka
Sitafa moyo wala sitazimia mpaka nimuone huyu Yesu.
mimi sitafa moyo, oh jamani, oh jamani,
Sitafa moyo wala sitazimia mpaka nimuone huyu Yesu.
nitang'ang'ana naye, oh mimi mpaka mpaka sitafa moyo, oh jamani, oh mimi.
Sitafa moyo wala sitazimia mpaka nimuone huyu Yesu. Sitafa moyo wala sitazimia mpaka nimuone huyu Yesu.
Mama usife moyo, baba usife moyo, mpaka umuone huyu Yesu. Mama usife moyo, baba usife moyo, mpaka umuone huyu Yesu. Bado kitambo kidogo, Yesu yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona. Walio hai watamwona, waliokufa watafufuliwa. Bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, Yesu yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona. Walio hai watamwona, waliokufa watafufuliwa, na kila jicho litamwona. Tazama yuaja, oh, tazama na kila
Tazama yuaja na mawingu, kila ulimi utakiri, na kila jicho litamwona.
yule pale yuaja
Tazama yuaja na mawingu, kila ulimi utakiri, na kila jicho litamwona.
na kila tazama yuaja, oh, tazama na kila.
Tazama yuaja na mawingu, kila ulimi utakiri, na kila jicho litamwona.
Ukiangalia wakati na majira tulionayo, si wakati wa kula na kunywa. Ni wakati ambao kila mteule anahitaji kumwomba Mungu, kwa maana siku zimebakia chache. Si wakati wa kukesha kwenye mizaha, bali ni wakati wa kumwomba Mungu. Mizaha isichukue nafasi ya maisha yetu, maana hiyo ndiyo itakayotuchelewesha kulifikia kusudi la Mungu. Wengi tumepotea katika mizaha, huku tukiwa hatujui kama Yesu yu karibu kuja. Maana maandiko yanasema ya kwamba tokeni kati yao, tena mkatengwe nao, na msiguse wala kuonja kila kilicho kichafu. Ni wakati ambao mteule unahitaji kusimama macho Kwa maana shetani yuko katika kazi ambayo amekusudia kukuangamiza. Anatafuta watu ambao atashirikiana nao katika yale mateso ambayo kuandaliwa wewe. Ndugu yangu, nikusihi sana kwa huruma za Mwenyezi Mungu aliyemtoa mwanaye kukuokoa wewe ili uwe hai. Tembea ndani ya neema yake, usitoke ndani ya neema yake, kwa maana mshitaki wetu ambaye ni Ibilisi amesimama kama mwewe aliye tayari kukitwaa kifaranga cha kuku, ambaye ndo wewe mteule wa Mungu. Unahitaji kuwa macho sana ukimkimbilia Yesu aliye Mwokozi wako. Nikushukuru kwa kunisikiliza na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.